Ambapo abiria wanapita.
Now to some sad news, the body of Francis Mushiri, a student at Ngarachi Comprehensive School, was recovered last night after he was swept away by the flooded Ngarachi River in Marmanet Ward. Mushiri reportedly slipped while attempting to cross the main route to his school. The devastating incident is reigniting fierce public calls for the government to urgently build a permanent bridge at the crossing point before the river claims another life. Nyahururu Sub-County Police Commander Joseph Matiko confirmed the incident, saying Mushiri's body was discovered trapped in nearby bushes and was retrieved by police officers last night.
The sub-county police unfortunate incident ambapo tulipoteza kijana mdogo wa 15 years ambao walikuwa wanavuka hii mto. Mmoja akafaulu kuvuka, lakini mwenzake akazidiwa na hii maji na akapoteza maisha. Ile kitu nataka kuambia wananchi wasione maji wanavuka bila kuangalia ama bila kuwa waangalifu, sababu mtu akiangalia hii maji anaweza fikiria ni kidogo, lakini iko na uzito. Ili yangu ni kuhimiza wananchi wawe very careful, na especially hii msimu ya mvua tusipoteze maisha ingine.
Tulihuzunika sana kusikia mtoto wa umri wa miaka 14 akipoteza maisha, na tuna wasihi wazazi wahakikishe kuwa watoto wao wanalindwa na kuelezewa wasivuke maji ovyo ovyo. Pia tunaomba serikali ya kaunti tutengenezee madaraja, kwa sababu kwa sasa watoto wetu wanavuka maji, kama kwa mfano huko Ngarashi wako wanavuka maji karibu mita 100.
Nimesikia hii maneno ya bridge, hii ya bridge iko hapa ya maji. Nilisikia watu wanasema kwa social media hii ni barabara ya Mariru. Sikuwa ni barabara hii imekuwa ya Mariru hii. Hii watu ati ni barabara ya Mariru. Mimi ni mtu PS wa jeshi, si jeshi, si PS wa barabara. Lakini hata hivyo si nimejionea.